Naam, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha Chisco TV Online. Ni mimi mtangazaji wako Alifikiri Kipimo, ukipenda niite Kitunda wa Chisco TV Online. Usichoke kufuatilia matukio yetu kila siku. Unaandika Chisco kwenye simu yako kubwa, unaacha nafasi, unaandika video production, basi kila kitu kitakuja pale na uta subscribe ili kuendelea kupata vitu vipya kila siku. Nipo na mama hapa, atajitambulisha na atakwambia yeye ni nani na ni kitu gani kinachoendelea hapa. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Anayekutazama hivi sasa angependa kukutambua, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Aziza, ukipenda Mama Asia.
Mama Asia.
Ndio.
Ni nani wa bibi harusi?
Mama yake mzazi.
Mama mzazi wa bibi harusi. Bana, nipo na mama mzazi wa bibi harusi. Mama mzazi wa bibi harusi, vipi mwanao ulivyoishi naye?
Mwanangu nimeishi naye vizuri sana. Amesoma mpaka amemaliza, sasa hivi ameamua kupata mwenzia kwenda kuanza maisha yake. Na Mwenyezi Mungu amemjalia mpaka nataka nifanyie sherehe mwanangu Tabia.
Mama, kwa mara ya kwanza mwanao anakuja kukutambulisha kwamba amekutana na mtu anataka kutengeneza naye maisha, ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha sana na nilifurahi katika nafsi yangu. Nikamkaa na baba yake, nikamwambia basi sawa mwanangu, akaja tukamuona baba mkwe wetu, basi tukakaa, akaja akajitambulisha, basi mpaka siku ya leo ndio hitima yake ya ndoa yake.
Labda mama, ungependa kumwambia nini mwanao huko anapokwenda kuanzisha maisha yake mapya na mumewe?
Na mtaenda kumweleza mwanangu kuhusu atapofika kwa mume wake. Jambo la kwanza kabisa, ukarimu pande zote kwa baba na kwa mama kwa atakapokwenda, majirani na ndugu na marafiki. Sana sana kitu kikubwa nitakachomweleza mwanangu, mashoga. Mashoga ndo hawafai katika ndoa. Jambo la kwanza kabisa. Jambo la pili, mazingira ya kwake anapoenda kuishi kwa mume wake. Na shoga atapokuja, jambo la kwanza, mwisho sebuleni, usimuingize chumbani.
Naam, asante. Lakini labda ungependa kutukaribishia vipi majirani zako, ndugu jamaa na marafiki pia wa bibi harusi?
Asante sana, nitapenda yani nitawaambia majirani zangu karibuni sana, tutakapata shughuli yake anione mimi hapa, nitawaeleza ngazi ya kwanza mpaka nikamipata nyie mpaka nikafikia hivi siku ya leo.
Nashukuru sana mamangu.
Asante.
Nadhani nitakutafuta tena kwa wakati mwingine baadaye.
Hamna shida, karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Asante. Ni Chisco TV Online. Matukio yote unayapata live kupitia chaneli yetu ya YouTube. Unaandika Chisco, unaacha nafasi, unaandika video production, basi orodha yote ya matukio utaikuta pale. Utaingia. Usisahau vile vile kusubscribe chaneli yetu ya Chisco TV Online. Asante na usichoke kuwa na mimi mtangazaji wako Alifikiri Kipimo kwa matukio mengine zaidi. Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha Chisco TV Online. Tukiwa maeneo na wewe unanitazama sasa hivi, ila tufuate ndugu jamaa na marafiki waliopo hapa ili waweze kutuelezea ni kitu gani kinachoendelea. Asante na nifuate. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako cha Chisco TV Online, tukiwa na wakina mama hapa wakiwa wanakatakata cabbage. Kuna mama mmoja atatuelezea ni kitu gani kinachoendelea. Kwanza atajitambulisha, alafu pia atatuambia ni kitu gani kinachoendelea hapa. Shikamoo.
Marahaba, habari za leo baba?
Salama mzima?
Mimi mzima, habari za kazi?
Salama. Asante. Mama anayekuangalia hivi sasa angependa kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea hapa.
Hapa leo kwa jina mimi naitwa Bibi Mage, maarufu ndo watu walolizoea. Hapa tuko kwenye shughuli ya kumwaga binti yetu maarufu tunaita Kapula Mama. Binti yetu Tabia amepata mwenza. Basi ndo tunaele shughulika hapa tena wakina mama hapa tena, mambo yaende sawa.
Kama unavyosikia mtazamaji wa kipindi chetu cha Chisco TV Online, ni kapu la mama ambalo linafanyika hapa. Labda ungependa kuambia nini majirani, ndugu jamaa na marafiki?
Ndugu jamaa na marafiki, napenda kuwakaribisha majirani zetu wote kwenye shughuli ya mtoto wetu, tuifanye mpaka tutakapoimaliza kwa furaha zote.
Asante sana mama.
Asante, karibu sana.
Asante sana. Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha Chisco TV Online, endelea kuwa na mimi mtangazaji wako Alifikiri Kipimo kwa matukio mengi zaidi. Tusogee kwa ajili ya kuhoji mtu mwingine. Ndugu mpenzi mtazamaji, tukiwa na mtu mwingine hapa atajitambulisha, lakini pia atatuambia yeye ni nani kwenye shughuli hii. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Sijui unaitwa nani jina lako?
Mie netangwa Asha.
Asha.
Hey.
Mama Asha.
Kwa zina lya wana Mama Huruma.
Mama Huruma.
Hey.
Naam, Mama Huruma, wewe ni nani kwenye shughuli hii?
Mie hano mami ya mwali.
Mami ya mwali.
Hey. Kwa mwanangu.
Aha. Labda ungependa kumwambia nini mwanao mama?
Mie bwana ga mwanangu akekae vile, naomba akakae vizuri huko anakokwenda na huyo baba. Heshima ni kitu kizuri.
Lakini vipi ukiangalia maisha ambayo mlikuwa mnaishi na mtoto wenu hapa na hivi leo anakwenda kukaa mbali na familia yake?
Maisha tuliokuwa tunaishi na mtoto wetu ni mazuri na tumemlea vizuri, na ndio maana naye akampata mtu wa kuweza kuishi naye.
Basi sisi tunashukuru sana mama.
Haya, asanteni baba. Na nyie matokeo wapi?
Sisi ni Chisco TV Production, tupo Kabuku mjini. Kwa na shughuli hii inaruka live. Kama una simu kubwa unaingia, unaandika Chisco, unaacha nafasi, unaandika video production, kila kitu utakiona pale.
Karibuni sana kwenye shughuli.
Asante sana.
Tunawakaribisha.
Asante sana. Endelea kuwa na mimi mtangazaji wako Alifikiri Kipimo kwa matukio mengi zaidi. Usiondoke, endelea kunifuata. Naam, mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha Chisco TV Online, tukiwa mahala hapa, tukiwa na dada hapa. Nipo na mwanadada atajitambulisha jina lake na atatuambia yeye ni nani kwenye shughuli hii. Habari yako dadangu?
Nzuri.
Samahani, sijui unaitwa nani?
Naitwa Mama Rehema au Bashiru.
Rehema. Mrs. Bashiru. Mrs. Bashiru, hapa leo kuna nini kinachoendelea?
Kuna sherehe ya mtoto wetu.